فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن التقوى الله خير الزاد ليوم الميعاد. أيها المسلمون، إن من سنن الله في خلقه أن يبتلي عباده بالسراء والضراء وبالأمن والخوف وبالفتن ما ظهر منها وما بطن. قال تعالى: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بكثرة الفتن وحذر منها، وبين للمؤمنين طريق الصحيح للسلامة والثبات، فكيف يكون موقف المسلم عند الفتن؟ Ndugu zangu katika imani, katika mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake na katika sera yake, Allah ameweka kwamba hapana budi kwa kila mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala atamuonja imma bisarai wadharra, anaweza akamuonja kwa neema, lakini pia anaweza kumuonja kwa kumpa jambo ambalo ni la madhara. Allah anaweza kukupa neema kwako ukaona kwamba ni kitu cha maana sana, lakini kumbe ni nakama, ni maangamivu kwako kwa neema aliyokupa Allah. Na vile vile Allah anaweza kukuonja kwa matatizo, matatizo ambayo yanaweza kuwa ni kheri kwako ili uzinduke na ufahamu kwamba yuko Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia Allah anatuonja bil amni wal khawf, anatuonja kwa kutupa amani na anatuonja kwa kutuondolea amani. Wa bil fitan, na Allah anatuonja kwa fitna mbalimbali, ma dhahara minha wa ma batan, iwe ni zile fitna zinazoonekana na fitna ambazo zimefichikana. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu kwamba Allah atawaacha waseme tu tumeamini na wala asiwajaribu kwa mitihani ya aina yote? Hapana, lazima mitihani itakuwepo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukhabarisha kwamba mitihani na fitna zitakuwa nyingi, lakini pia wahadhara minha, na akatuhadharisha na akabainisha kwa waumini ni ipi njia iliyo sahihi, njia ya salama, njia ambayo itawafanya wawe katika thabati. Akatubainishia njia za Muislamu ambazo anatakiwa awe nazo katika wakati wa fitna. Awalan, al-i'tisam bilkitabi was-sunna, ni kushikamana na kitabu na sunna. Falquran was-sunna huma safinatu an-najah inda ishtibahi al-umur. Kitabu na sunna ndiyo safina ya uokovu, ndilo jahazi la uokovu pale ambapo itakapokuwa mambo yametatazika. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasul, lau mtazozana mtakindana kwa lolote, basi jambo hilo lirudisheni kwa Allah na lirudisheni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la kwanza, wakati kukipatikana fitna yoyote, rudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, rudi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, uangalie kwamba tumefunzwa nini katika zama kama hizo. Thaniyan, jambo la pili, alilmu qabla alqawl wal amal, ni kujifunza. Unatakiwa ufahamu, ujue kabla ya kusema wala kutenda, hili jambo limetokea, nini makhraji yake? Tulitizame katika sheria ya Uislamu, tulitizame kwa ilmu, tunatakiwa tufanye nini? Falfitan takthuru fiha ashubuhat, fitna inapokuweko mambo yanakuweko mengi sana yanayotatiza, na wala mtu hawezi kupambanua kati ya haki na batil illa bil ilmi shar'i, ila ni kwa elimu ya sheria. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, inna Allah la yaqbidhu al-ilma intizaa, Allah haiondoshi ilmu kwa kuingoa, kwa kuiondoa moja kwa moja, la, walakinna yaqbidhu al-ilm biqabdhi al-ulama, Allah anaiondosha ilmu kwa kuwaondoa wale wajuzi. Wajuzi wanapoondoka wanabaki watu wajinga, wanatoa fatwa wanavyotaka katika masala ambayo yanahitaji elimu, yanahitaji utulivu, hayahitaji papara. Fahdharu min alkalam bighairi ilm, tujihadhari na maneno yasiyo na elimu, lakini pia tujihadhari wa min tibai kulli na'iq, Tusimfuate kila tunayemsikia anabweka huko, jambo hili kadha ni hivi ni hivi, si tukafuata tu. La, tusiwe hivyo, turudi katika mafundisho yaliyo sahihi. Jambo la tatu, wakati wa fitna ni yapi maukifu ya Muislamu? Luzumul jamaa, ni kulazimiana na jamaa. Jamaa kwa maana ulazimiane na haki, wa ta'atu ulatul amri bil ma'ruf, na kuwatii viongozi katika lile ambalo ni jema. Na hapa ndipo tunapofeli zaidi, tukajiingiza katika matatizo, baadaye tukajikuta kwamba tuko mahala ambapo sipo. Tumejiingiza katika matatizo au tumeingizwa katika matatizo, tumevutwa kwenye siasa, nasi tukawa wanasiasa, tunawapinga viongozi, tunasema tunavyotaka sisi, tunaamrisha ya maovu, tunaamrisha uasi kwa viongozi. Hatimaye hakuna mafanikio ila yanayorudi kwetu sisi ni madhara. Na hili ndilo alilotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man raa min amirihi shay'a falyasbir. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yule mtu ambaye ataona kwa kiongozi wake anayemuongoza kwenye nchi lolote ambalo yeye halipendi haliridhii, Uislamu unatuambia subirini, kuweni na subira. Kwa nini? Uislamu unajua kwamba wewe ukijiingiza kwenye fitna, kwenye mapambano, utawapoteza wengi, huna uwezo wa kupambana na hiyo dola. Lakini subiri na uchukue njia zinazotakiwa zichukuliwe katika njia ya Uislamu. Katika njia hizo ni nasaha kwa viongozi kwa tatizo uliloliona. Ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Afdalul jihad qawlul haq au kalimatul haq inda sultan jair. Ubora wa jihad ni mtu kusema maneno ya kweli mbele ya kiongozi ambaye ameasi, ametoka katika mistari, mbele yake ukamwambia, bana, nimekuja mheshimiwa rais au mheshimiwa fulani, kuna tatizo naliona kadha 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 kadha, kwa hiyo hili nimekuja kukueleza, kukupa nasaha. Wallahi, viongozi wanapenda kutuiwa, wanapenda kufuatwa kwa hali iliyo ya busara, na ndiyo alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. La pili ni kitaba, andika. Una tatizo, andika, muandikie, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min Muhammad bin Abdullah, tena anajishusha kabisa, ila imma Musailamatul Kadhab au ila fulan, silimu utasalimika, fanya kadha kadha, unamwandikia, ni siri baina yako wewe na yeye. Na huu ndio Uislamu na ndiyo sera ya Uislamu, kwamba taa ibaki. Hakuna viongozi waliokuwa waovu ambao walipita katika Uislamu kama kina Hajjaj bin Yusuf, wameua watu wengi mno, lakini walihesabika ni viongozi bado na watu wakawa katika taa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia wakati wa fitna, ikitokea fitna, wewe subiri. Wa in daraba dhahrak wa akhadha malak, hata kama yule kiongozi atakupiga, atavunja mgongo wako na atachukua mali yako, fasbir, subiri. Nini lengo? Lengo kubwa ni kwamba Uislamu si dini ya matatizo, si dini ya mihamko, Ni dini inayokwenda kwa haki na njia zinazotakiwa zifuatwe kisheria. Hili ndilo lengo. Kwa hiyo lazima maukifu ya Muislamu wakati wa fitna ni luzumu aljamaa, ni kulazimiana na jamaa, lakini wataatu wulatu al-amr fil ma'ruf, na kuwatii viongozi katika wema. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala hilo, katika kuihifadhi dini na damu na sad lilabwab alfawda, na kuifunga ile milango ya fujo na vurugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum biljamaa wa iyyakum wal furqa. Alaikum biljamaa, jilazimisheni na jamaa. Jamaa tukiamaanisha kwamba iliyo na kiongozi. Wa iyyakum wal furqa, jihadharini, jihadharini na kuwa katika farqa. Wa ta'atu ulatu al-amri fil ma'ruf, na kuwatii viongozi katika wema, min manhaj ahli sunna wal jamaa, ndiyo mwenendo, ndiyo njia, ndiyo manhaj ahli sunna wal jamaa. Ahbabi fillah, mawqif ya Muislamu katika fitna, kafu lisan wa dhabtu almawaqif, ni kuzuia ulimi. Wakati wa fitna, zuia ulimi wako, usiwe kiherehere, utakwenda na maji, hatimaye utajuta. Zuia ulimi wako. Fakam aukaat kalima, ni wangapi neno mtu limemuingiza fil fitna, katika fitna. Uweza ukasema neno dogo tulikuingiza katika fitna. Fulani amechukuliwa, fulani ameshikwa. Kwa nini? Alisema neno hili tu. Uislamu unatufunza tunyamaze, na ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema man kana yu'min billah wal yawmil akhir, yule anayeamini Allah na kuamini siku ya mwisho, falyaqul khaira au liyasmut au liyasmut, sema yaliyo ya kheri au nyamaza. Walwajib atathabbut min alakhbar, lililo la wajibu kwa Muislamu ni kuthibiti habari, wa adamu nashri shai'at, usiwe ni mwenye kutangaza kile unalolisikia na hivi hivi bana, hivi dhulma watu hivi. La, Muislamu hawi hivyo. Jambo khamisa, albu'd an alfitan wa ahliha, jiweke mbali na fitna na ujiweke mbali na watu wa fitna. Famin as-salamat i'tizalu alfitan, katika salama ya mtu ili aipate ni kujiweka mbali na fitna. Idha lam yattadhih alhaq, ikiwa haki haijakudhihirikia katika jambo lolote, hebu jiweke mbali na fitna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sa'id man tajannaba alfitan au juniba alfitan, Muislamu ni yule aliyepushwa akakaa mbali kabisa na fitna. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Ujiepushe na fitna, pata dini yako, fanya ibada yako, usijihusishe na yasiyokuhusu. Utaona fadhila yake na ubora wake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ibadallah, wa min a'zam ma yu'inu al-muslim 'inda al-fitan al-ikthar min al-ibada. Katika mambo ambayo yanayomsaidia Muislamu Wakati wa fitna ni kufanya wingi wa ibada wa dua na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ibadatu fil haraj kahijratin ilayhi, asema mtu kufanya ibada wakati wa fitna na vita na nini ni sawa sawa na hijra. Fasalat wa dhikrullah wa tilawatu alquran, kusali, kumtaja Allah, kusoma Quran ni sababu ya kuzithibitisha nyoyo na kuvifungua vifua. Vile vile asabr wa husnu dhanni billah, ni kusubiri na kuwa na dhanna njema na Allah. Fa innal fitna mahma azamat, fitna vyovyote vile inavyokuwa kubwa, fa inna laha nihaya, ujue ina mwisho tu. Fitna hata iwe kubwa namna gani ina mwisho. Wal akibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema siku zote unakuwa kwa Mungu. Wewe Muislamu unaona kunyamaza kwangu kumbe kumefanyaje? Kumesaidia. Fitna kubwa mwisho inaisha. Usije ukabaki wewe kuonekana ndio muovu baada ya fitna tayari imeshamalizika. Wabashiris sabirin, Allah anatuambia wape bishara njema wenye kusubiri, wenye kusubiri kwenye fitna, wenye kusubiri kwenye mitihani. Alkhulasa ayuha almuslimun, mawqif almuslim inda alfitan, athabat ala ad-din, ni kuthibiti katika dini yake. Arrujuu ila alquran was-sunna, turudi katika Qur'ani na Sunna, tuangalie je haya yamesemwaje katika dini. Ndio haya kwamba inapodhihiri fitna kama hii, sisi tukae kimya, tusiondoe mkono katika tawa ya kiongozi. Wa in daraba dhahrak wa akhdha malak, hata akikupiga akachukua mali yako, fasbir, subiri. Utagombana naye, utapigana naye kwa nini? Kwa fimbo? Huwezi. Subiri. Uislamu hata vita na adui umetaka maandalizi. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwa Allah wa aduwwakum. Fanyeni maandalizi, andaeni vipando, ngamia, farasi, silaha. Kwa kufanya hivyo ndio mtaweza kuwashinda maadui wa Allah na maadui wenu, si hivi hivi tu. Kwa hiyo Uislamu umeangalia mbali, usijiingize mahala ambapo huwezi hata kupata nusura yako, hatimaye ni kupata madhara zaidi. Ndio unaambiwa subiri. Warujuu ila alqur'ani was-sunna, na watu warudi kwenye Qur'an na Sunna, ilmun wa hikma. Tuangalie elimu na tuwe na hikma, sabrun wa dua, tuwe na kwenye kusubiri na kuomba dua. Hii ndio kazi yetu. Lazima tuwe na hikma katika majambo, tuyaangalie kama yalivyo. Leo mfano, kuna waraka baadhi ya watu wa dini nyingine wameutoa, wanasema Waislamu wao wanazungumzia tu kwamba mali zimeharibiwa, lakini hawazungumzii kuhusu watu waliouawa. Hili ni swali linarudi kwa Waislamu. Watu waliouawa hawazungumzi, wanazungumzia mali za watu zilivyoharibiwa, zilivyoporwa, zilivyofanywaje. Mbona mzungumzie watu waliouawa? Kauawa kwa lipi? Kwa nini auawe? Ilikuwa anafanyaje? Haya, kwa nini mwatuuliza leo kuhusu kuulizia watu kuuawa? Mbona nyinyi hamkuulizia watu kuuawa katika wakati wa matatizo ya Mwembe Chai? Mbona hamkuulizia watu waliouawa Zanzibar? Mlikuwa kimya. Leo ndio mwaulizana watu waliouawa. Waarabu wasema fihi nadhar, kuna kitu. Kwa hiyo mwenye akili Kujiepusha na fitna kama hizo, akatulia, akatumia ilmu, akatumia hikma, atakuja jua baadaye lengo ilikuwa ni nini. As-sabr wa dua wa ibtiad an masalik al-ghulu wa tahawur, jiweke mbali kabisa na masala ya kuchupa mipaka, tupambane, tujue tufanyeje, kaa mbali kabisa. Muislamu ndio sifa yako. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma aslih ahwal almuslimin واحفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين من الفتن والشرور. اللهم صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم السلام.